William Ruto ametoa onyo kali kwa wanaopanga kujihusisha na maandamano ya Nane Nane ya kushinikiza uongozi bora serikalini. Akizungumza katika kaunti ya Embu wakati wa ziara yake ya miradi ya maendeleo, Rais amesisitiza kuwa taifa la Kenya ni la kidemokrasia na kamwe hatakubali fujo la aina yoyote ile.
Tunataka amani ama mnataka fujo iendelee?
Wiki chache tu baada ya vijana wa kizazi cha Gen Z kumpa Rais William Ruto tumbo joto, shinikizo ambalo lilimlazimu rais kufanya mabadiliko yasiyotarajiwa serikalini, hii leo Ruto ametoa tahadhari kabla ya hatari inayotazamiwa hapo kesho kwenye maandamano ya Nane Nane.
Sisi ni nchi ambayo tunaamini kwa amani.
Akizungumza wakati wa ziara yake ya mradi ya maendeleo katika kaunti ya Embu, Rais Ruto ametaja kuwa msururu wa maandamano ndiyo chanzo cha maafa na uharibifu wa mali na kamwe hatatendeka machoni pake.
Hatutaki fujo katika taifa letu la Kenya. Hatutaki maandamano ambayo inaleta maafa, ambayo inaleta kuharibifu wa mali, ambayo watu wanapoteza mali yao. Tunataka amani.
Wakati huo huo, rais aliashiria kukerwa sana na alichokitaja kuwa siasa za fujo, akirejelea juhudi zake za hivi majuzi za kuunganisha taifa na kuliweka katika mkondo salama, hatua ambayo pia ilipokelewa kwa upinzani mkali.
Mimi juzi nimeunda serikali ya kuunganisha Wakenya wote, kwa sababu sitaki fitina tena na Mkenya yeyote.
Aidha, Rais Ruto hakusita kuendelea kuweka msumari wa moto kwa Wakenya, akisisitiza kuwa ni jukumu la kila mwananchi kulipa ushuru, licha ya suala hili pia kuzua hisia mseto hapo awali.
Kama ni kulipa madeni tulipe pamoja. Kama ni kutafuta ushuru tutafute pamoja. Mimi peke yangu nisiitwe Zakayo, sisi wote tupange mambo ya kutafuta ushuru ya Kenya. Kwani pesa mimi natafuta ya Kenya inaenda kwa akaunti yangu? Si inaenda kwa akaunti yetu sisi wote? Kwa hivyo kila mtu sasa akuje akuwe Zakayo.
Hatua ya Rais Ruto kuandamana na naibu wake Rigathi Gachagua katika ziara ya leo inatoa taswira huenda ikawa ni mwanzo mpya wa ushirikiano kati yao ama ni wananchi wanaofumbwa macho na kupumbazwa. Brenda Nyongesa, Runinga ya KU.
Ya stima hapa Embu County.